Yo, inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. So leo nimekuja mpaka hapa kwenye ofisi ya Raya the Boss, sehemu ambayo anatengeneza kucha. Nimeambiwa na nywele pia, si ndio?
Eh, asante.
Hongera sana, ofisi yako nzuri. Uko poa?
Niko poa.
Ina muda gani? Nakumbuka uzinduzi hujafanya miezi mingi toka umeanza.
Ina kama miezi 8 hivi.
Miezi 8.
Eh,
Mambo yanaendaje lakini ya kibiashara?
hivyo hivyo tunapambana.
Okay.
Mm,
Hongera pia, naona progress kwenye mambo mengine pia. Ukipita page yako inapiga kelele nyingi sana za biashara na maisha yako binafsi pia.
mm,
Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimekuona ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba Gold. Ilikuwa Masaki.
mm, eh,
Yeah, ndo kwa mara ya kwanza nafikiri Barnaba alikutambulisha, watu wengi wakaanza kukufahamu.
mm, eh.
Si ndio? Raya ni nani kwa mtu anayemtazama kwa mara ya kwanza? Achilia mbali kuwa mke wa Barnaba.
Raya ni mfanyabiashara, ni mwanamke anayepambana sana, kujipambania ndoto zake na kutaka kufika pale kwenye sehemu ambayo anataka kufika.
Yeah. Okay. Mhm.
Mm.
Biashara unayoifanya ni hii ya kucha tu ama kuna kingine unafanya?
Hapana, sina biashara nyingine zaidi ya hii ya kucha, urembo.
Okay.
Mm.
Urembo ni passion kwako? Kama ni kitu ambacho unakipenda?
Ya, napenda sana sana, napenda urembo including kuuza nguo, lakini ndio ilikuwa ndoto yangu, lakini nimeona watu wengi sana wanauza nguo, ndio maana nikaja huku kwenye mambo ya kusuka na kubandika kucha.
Yeah. Okay.
Mm.
Okay. Na miezi 8 hii ndio umeanza kuifanya hii kazi ama before ulikuwa unafanya pia sehemu nyingine?
Hapana, nilianza na saluni ambayo ilikuwa ni ndogo sana, ilikuwa iko Kinondoni pale, nimekaa almost miaka 2, ndo baada ya miaka 2 ndo nikaja kutanua ofisi sasa kubwa, ndo hapa ina miezi 8.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo tangu hii biashara nimeifanya ina miaka 2.5.
Mhm.
Mm.
Kwa ndo kitu ambacho kinakuingizia pesa, maisha yanakwenda na mambo mengine.
Eh, hivyo yeah.
Hongera sana Raya.
Asante.
Nafahamu wewe ni ndugu wa Dully Sykes.
Ndio.
Lakini sijawahi kufahamu ndugu wenu ukoje. Ni ndugu wa baba mmoja, mama mmoja ama ukoje?
Hapana, sio baba mmoja, ila baba zetu sisi ni tumbo moja. Ni mtoto wa babangu mkubwa, Marehemu Ebby Sykes.
Okay. Aha. Kwa Dully ni kaka.
Eh, kakangu kabisa.
Okay. Okay. Lakini kwa nini mko close? Labda ndo vile sionagi Dully, labda unajua tulishazoea ndugu wa mastaa mara nyingi.
Mm.
Utaona siedha kwenye mashughuli, utaona wanaonekana na vitu kama hivyo. Kwa nini Dully haiko hivyo?
Sisi tupo close sana kwenye simu.
Okay.
Haijawahi kupita siku hatujawahi kuongea kwenye simu. Yaani hapa yenyewe nimefika hapa nimetoka kuongea naye kwenye simu sasa hivi.
Mhm.
Eh, anakujaga nyumbani lakini sio watu sana kupenda kushare zile moment tukikutana.
Okay.
Lakini waga tuko close sana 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 kwa watu wanaotujua.
Mhm.
Mm.
Anakushauri sometimes kuhusu maisha yako binafsi.
Yaani sana sana, na wala hapendi kuona yani mimi natoka kwenye hili uhusiano.
Okay.
Analipenda sana. Mm.
Mbona uhusiano tena sio ndoa?
Kwenye hiyo ndoa.
Okay.
Mm.
Yanayoendelea mtandaoni kati yako na mumeo, kuna wengine wanaona kama ni kiki tu ama sehemu ya kupromote kazi ya mume wako ni busu ambayo kamshirikisha Yammy na vitu vingine.
Mm.
Wewe unaionaje?
Sio kiki, ni kitu cha ukweli.
Mhm.
Yule tayari ni mume wa mtu, unafahamu unapooa inabidi uache kila kitu.
Mm. Yeah.
Yaani ujue kabisa mimi ni mwanaume ambaye nimeoa sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu inabidi ufanye nini, uvipunguze. Hauwezi ukawa kama zamani. Kama mimi hapa, huwezi ukaja tu kunichukua chukua, twende klabu, twende huku, huwezi.
Yeah.
Kwa sababu yani life yangu imebadilika.
Mhm.
Tofauti ya mwanzo ambao nilikuwa tu naishi kiboyfriend na kigirlfriend, na sasa hivi kuwa mke wa mtu. Kuna sehemu za kwenda, kuna hata event za kwenda, yani kuna maisha yani yanabadilika.
Okay.
Mm.
Mtu mwingine anaweza akajiuliza kosa liko wapi kwa Barnaba? Zile picha kuna kosa gani pale?
Yeah. Zile picha, kwa nini umshike mwanamke kiuno vile?
Eh.
Eh?
Kwa ile ilikuwa ni nongwa noma sana kwako.
Sijaipenda, nimechukizwa sana.
Lakini ni kazi ya sanaa, wengi naona wanasema hivyo na iko hivyo kwamba yule ni msanii. So kuna baadhi ya vitu lazima afanye hata kama hamaanishi anachokifanya ili kulinda sanaa yake na career yake pia.
Lakini sio kama ile picha haijakaa poa.
Mhm. So situation ikoje sasa hivi kwamba mnagombana ukweli kweli, yani like hamuelewani?
Yaani ya nasipo kwake, lakini anatry tu kuomba samahani nirudi hivyo, lakini bado nafsi yangu bado ina kinyongo
Mm. Haupo kwake, upo wapi? Unaishi wapi sasa hivi?
kwa mamangu.
Kwa mamako.
Mm.
Mamako nani mwana alitoka povu zito sana Mama Kimbo.
Eh.
Akisema kwamba mwanangu hawezi, siwezi nikamrudisha mpaka aje kuomba msamaha na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe unahisi ni uamuzi sahihi kuondoka?
Kwa hasira zangu naona ni sawa.
Mhm.
Mm.
Kwa nini? Unafikiri inajenga nini kwenye ndoa yako kuliko mngekaa mkazungumza na nini?
Kwa sababu tusingeelewana, kwa sababu wakati namuuliza namwambia tulishia tu kupanikiana.
Mm.
Yeah. Kwa ndo maana mimi tulipeana space.
Mm. Sio mtu ambaye anakushirikisha kabla hajafanya kazi zake.
Ile alinionyesha lakini hakunionyesha zile.
Picha.
Lakini hakunionyesha zile.
Okay. Kwa hiyo sio shida yeye kufanya kazi na Yammy, shida ni zile picha.
Zile picha. Kwa sababu sio mtu wa mambo hayo. Ushawahi kuona video yake yoyote amemfanya vile?
Showbiz, lakini nataka hivyo Raya.
Tayari yule ni mume wa mtu jamani.
Okay. Mara ya kwanza unaziona ulikuwa kazini ama ulikuwa wapi unapoziona zile picha?
Nilikuwa hapa kazini.
Ukampigia.
Nikamwambia vimbona ulizonionyesha na hizo ulizoposti ni tofauti.
Akasemaje?
Kwa sababu nilikuwa na kuna siku alivyorudi kushoot hiyo, kufanya hizo photoshoot, alikuwa ananionyesha vipande. Lakini kila nikisogea kwenye simu anarusha. Nikamwambia nionyeshe zote, mbona unanionyesha nusu nusu? Nionyeshe picha zote, kama ni video nionyeshe nione. Ah, hizi hapa tu. Akaswipe picha mbili tu akanionyesha. Ikiwa zile picha mimi sijaziona, alizificha. Sasa sijajua mwenyewe alikuwa na maana gani.
Okay. So unataka afanye nini? Afute picha, manake na video pia, sijui hali itakuwaje.
Video ni vile vile kama unavyoona tu hizo photoshoot.
Kwa hiyo wewe unafanyaje sana? Vitu vishaenda duniani. Like kwenda nyumbani unataka afanye nini Barnaba? Mambo yaishe.
Ataniomba tu samahani, ataniangukia kama mke wake.
Maana sinasikia anaomba samahani lakini hutaki kufungua milango kabisa, umekaza.
Bado nafsi yangu bado haijaridhika.
Unafikiri ni wakati gani nafsi yako itaridhika?
Muda sahihi tu ukifika.
Nini kitafanya nafsi iridhike?
Atafuta zile picha, aniombe msamaha kule kule alipo kuto kuniheshimisha kule Instagram.
Okay.
Na ndio huko huko arudi kuomba msamaha huko Instagram.
Okay. Wakati mnaingia kwenye ndoa, kuna vitu kama hivi mliviweka sawa, mlivizungumza mwanzoni kabisa kwamba mimi kama mke nahitaji hivi na hivi ili heshima yangu iendelee kubaki, usifanye 1 2 3, ama mlianzaje?
Hizo sio vitu vya kuongea. Wewe tu ukishaingia kwenye ndoa unajua kabisa kuna vitu vinabadilika.
Yeah.
Yaani ukishaingia tu kwenye ndoa hauwezi kuishi tena maisha yale ambayo ulikuwa unaishi zamani. Ndio maana mnaambiwa vijana malizeni kwanza ndio muoe. Yeah, kweli.
Okay. Wewe ulitegemea nini kipindi unajua unaingia kwenye maisha ya msanii? Kitu gani ambacho ulikitegemea?
Kwa sababu mimi mwanaume wangu ni mwanaume wa tofauti.
Yeah.
Sio mtu wa kufanya vitu kama vile, ndio maana vimenistaajabisha. Sio vitu vyake. Kwa mpaka naolewa najua kama nimeolewa na msanii, lakini mimi najua vile sio vitu vyake. Hivyo vitu ni vya kina Diamond.
Kwa nini kina Diamond?
Kwa sababu wao ndo wameshaeka huo utaratibu tangu mwanzo wa kushoot video za design hiyo.
Okay.
Lakini Barnaba sio mtu wa design hiyo.
Okay. Kuona
Na hana video ya hiyo. Hana, ndo kwanza ile pale ya kwanza.
Kwa unafikiri kwa nini kafanya hivyo kama unavyosema sio mtu wa namna hiyo? Nini ambacho kinakuja kwenye akili yako unafikiri kimemsukuma kufanya hivyo?
Sijajua, labda tumbo lile limemchanganya.
Flat tummy au sio?
Labda flat tummy imemchanganya kaamua ashike kiuno.
Ushaanza kwenda gym kurekebisha mambo ama hali ikoje?
Itabidi nipambane, napambana.
Niliona I mean unavyoviandika pia unasema kama ni flat tummy na mimi nitaitafuta na nini.
Itabidi nipambane, labda hicho ndo kilimvutia.
Okay. Mrisho Mpoto ni kweli alikuwa mshenga wa harusi yenu?
Ndio.
Amemshauri Barnaba aongeze mke kuliko anachokifanya sasa hivi. Wewe unaionaje?
Sio dini nasema hivyo, ila kwa mume wangu mimi peke yangu. Ila akioa mwanamke mwingine huyu atakuwa ni wa kwanza. Kwa sababu mimi sipendi kuwekwa kwenye option. Kwa nini wewe mwanamke wa option?
Wa kwanza kwa maana gani? Kwamba utaondoka?
Mimi sitokuwepo.
Okay.
Katika kitu kwenye maisha yangu sikipendi kuwa mwanamke wa option. Kwa nini niwe mwanamke wa option? Kwamba kuna huyu na kuna huyu.
Sasa wewe bado heshima yako inaendelea kuwepo, ni mke wa kwanza.
Hapana. Hamna kitu kama hicho. Mapenzi hayawezi kugawanyika hata siku moja.
Kwa nini umekubali vingine vyote vya dini lakini kwenye swala la kuongeza mke umekataa? Na Barnaba alikuwa ni Mkristo akakubali kuja kwenye Uislamu, eh?
Kwa sababu siwezi nikapambana na mwanaume wangu kuanzia chini alafu aje mwanamke tu saizi aje kula raha. Ni kitu cha uongo. Kama angekuwa anataka kuoa hivyo angeoa tangu mwanzo ambapo ana kitu.
Yeah.
Ningekubali. Lakini sio sasa hivi mwanamke aje akutane tu na raha wakati mimi nimepambana na vitu vingi. Sio kweli.
Okay. Kwa shida ni hiyo kwamba mliotengeneza pamoja hutaki mwanamke mwingine aje kushare.
Sio mimi tu.
Okay.
Mwanamke yote ukimuuliza hilo swali atakwambia.
Okay. So ikitokea amefanya hivyo, biashara imeisha ndoa.
Yeye atakuwa huyo alomuoa ndo atakuwa wa kwanza na wa mwisho. Mimi sitokuwepo.
Unamchukia Yammy kwa kilichotokea?
Kwa nini nimchukie?
No, kwa sababu yeye ndo yupo kwenye kazi na mumeo na picha zinazozungumza ni za mumeo na Yammy.
Sijui.
Sijui kama namchukia au simchukii, sijajua.
Mshakutana baada ya mambo yote kutokea?
Sijawahi kukutana naye.
Ndio na post pia DM za watu ambao wanamtukana nini wakimshambulia na vitu kama hivyo. Pengine uliziona.
Yeah, niliona
Wakisema kwamba acha kutembea na waume za watu na vitu kama hivyo. Wewe unachukuliaje ukiona watu wanamwataka hivyo?
Ni kweli yani kitu ndoa au mume ni kitu kikubwa sana. Ndio maana labda watu walimwataki hivyo. Kwa maana yule ni mume wa mtu. Huwezi ukafanya vitu kama vile na mume wa mtu. Imeonyesha picha mbaya sana.
Okay.
Ndio maana watu wamemshambulia.
Unajua wengi wanambavyo inaonekana na mumeo anavyoipeleka, Barnaba anaichukulia kama ni issue fulani ambayo iko katikati, sio serious ama ni serious pia. Lakini kwako wewe na mama Kimbo, mamako, mnaonyesha kama ni watu ambao mmekasirika ukweli ukweli.
Hasa mtu anayefanya kitu hawezi kukiona ukubwa wake.
Wewe unaonaje sasa yeye ambavyo anaiona kama ni kawaida?
Anaionyesha kawaida kwa Instagram, ndo anaonyesha kawaida. Lakini sio huku nje ya mitandao.
Kwa maana huku kwa upande wako kwenye simu na nini uko serious.
Lakini huku labda ndo anaonyeshia kama yuko serious na hiyo swala.
Okay. Mara ya mwisho mmeongea lini na yeye? Kukupigia message anything?
Mwisho jana. Lakini sometimes napokea, sometimes sipokei.
Okay. Ni alikuwa anaomba msamaha ama mwendelezo wa nini tena?
Nataka nirudi nyumbani. Unajua yule hawezi kuishi bila kuwa na mtu wa kummonitor.
Yeah. Vitu gani ambavyo umetengeneza wewe na Barnaba pamoja? Unaweza kusema hivi najivunia pamoja tumeweza kuvitengeneza vimesimama hapa kama wanandoa.
Nyumba, biashara.
Okay. Okay.
Nyumba, biashara na kuna vitu vingine ambavyo pia tunavipambania bado havijanyooka bado.
Mwanzoni kipindi umetoka kuolewa miezi michache mbele, watu wengi, mwenyewe pia nilikuwa napita kwenye page yako nakuta unashauri sana watu kuhusiana na ndoa. Ulikuwa unaandika vitu vingi sana. Watu wakasema huyu swala la muda tu. Subiri limkute jambo. Sasa hivi hizi drama zinavyotokea na nini, najua pia unapata hizo negative comments.
Napata ndio.
Zinakaaje kwenye kichwa chako?
Hazinisumbui. Nilikuwa najaribu kuwashauri watu kwa sababu nina experience sana kwenye hichi kitu kinachoitwa mahusiano.
Experience. Okay.
Kwa sababu mimi na aliyekuwa mume wangu tumeishi kwenye mahusiano miaka 8.
Wait, aliyekuwa. Nieleweshe vizuri. Mbona aliyekuwa? Sijaelewa hapo. Aliyekuwa. Kwa sio mumeo tena, umemweka pembeni kwa muda ama ni nini? Sijaelewa hapo.
Kwa muda aliyekuwa mume wangu.
Okay.
Sawa. Tulikuwa tuna mahusiano miaka 8.
Okay.
Kwa hiyo hamna kitu yule atafanya mimi sikijui. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo vya changamoto zinatokea kwenye mahusiano. Kwa sababu hamwezi kukaa miaka na miaka msigombane. Itakuwa mapenzi ya uongo hayo, mnaektiana.
Okay.
Lazima mgombane, mkwaruzane, mbebe virago, uondoke, urudi, uende. Ndio hivyo maisha yanasonga mbele.
So kwa kauli yako ya aliyekuwa, maana yake ni kwamba kwa sasa ndoa imepumzika, haipo kwa muda. Ndio na nini kuelewa hivyo?
Lakini talaka bado hajatoa.
Talaka hajatoa. Ila kwako wewe ndoa umeweka pembeni kwanza.
Amepumzika kidogo.
Okay. Tattoo vipi umefanikiwa kufuta? Maana ndio wanasema unataka kufuta.
Bado lakini niko mbioni. Nishaongea na watu wa nini wachoraji tattoo.
Ehe.
Yeah, wamesema niandika jina lake.
Uliandika nini kwenye mkono? Jina lake Barnaba. Ina muda gani?
Hii nimechora hata hajawahi kutarajia kuwa mume wangu.
Okay.
Ina hata miaka 7 au 6 hivi.
Kipindi cha mahusiano. Okay. Mmedumu kwa mahusiano kwa muda gani? Miaka mingapi?
Miaka 8, 7.
Okay.
Afu ya ndoa mwaka saizi na miezi kama 6 hivi.
Miezi 6.
Yaani ikifika mwezi wa 7 tunafikisha miaka 2.
Okay. Sasa ukifuta alafu
Ikifika mwezi wa 12, wa 12, wa 12 ndio nafikisha mwaka.
Okay.
Kwa sasa hivi mwaka kama na miezi kadhaa hivi.
Kwa kiufupi ndoa ilikuwa bado changa.
Bado mpya kabisa hii.
Ndo pilika zimeanza hivi.
Ndo haya maflat tummy yametuingilia kati.
So ukifuta ikatokea amekuja kuomba msamaha, itakuwaje? Na tattoo umeshaondoa.
Nafuta tu kwa sababu kwa muda huo yani mimi ndio akili yangu inanituma nifanye hivyo. Nafuta tu.
Kitu gani kingine umeshakifanya toka haya yametokea, kujiondoa ama kujitenga mbali na yeye?
Kitu gani ambacho?
Umeshakifanya toka hizi sarakasi na hizi drama zimeanza huko mitandaoni? Umeondoka nyumbani, upo kwa mama yako. Kitu kingine kipi umekifanya?
Ni hivyo tu. Ni hivyo tu kuondoka nyumbani.
Okay.
Hamna kingine.
Mama yako anaonyesha ni mtu mwenye msimamo sana.
Kwa mtu asiyemjua Mama Kimbo ni mtu namna gani kwako wewe mtoto wake unaweza ukamwongelea?
Sana. Mama Kimbo ni mama ambaye anapenda sana watoto wake.
Mhm.
Yaani ukitaka kumjua Mama Kimbo uingilie watoto wake.
Okay.
Tena haswa mimi mtoto wake wa ujanani.
Mhm.
Yaani hapendi kuniona nateseka, yani na mawazo au mtu kanikwaza kafanya nini, hivyo vitu huwa hapendi.
Okay. Mko wangapi kwake?
Tuko wanne.
Oh.
Lakini mimi ndo mtoto wake wa kwanza.
Wewe ndo mkubwa kiufupi. Wengine wako wapi?
Wawili wako Marekani, mmoja wa mwisho yuko hapa hapa, yupo Kunduchi.
Okay. So haya yanavyotokea ndugu pia wanasemaje ukimtoa Mama Kimbo?
Mdogo wangu wa kiume ananifuata, si unajua mwanaume ananimind sana, ananicomplain.
Ana complain nini?
Ananiambia sister, hebu acha mambo yako hayo. Ndoa inabidi uvumilie.
Ehe.
Ndoa sio za mitandaoni. Unajua kabisa umeolewa na star, unaita miusho, mambo kama haya.
Mhm. Mhm. Ni kweli kwamba unapenda sana mitandao pia?
Sio kweli.
Mm.
Sio kweli, lakini kwa sababu nishakuwa mwanamke wa msanii, lazima mitandao niipende.
Okay.
Yeah.
Unajutia ndoa yako kujulikana na mitandaoni kama hivi?
No, sijutii, lakini natamani mwanaume wangu asingekuwa msanii.
Mhm.
Angekuwa tu ana kazi nyingine mbali ya usanii.
Oh. So unawishi hicho kitu kama jamaa leo anaamua kubadilisha kazi, biashara nyingine.
Afanye biashara ambayo itampatia hela tu. Akaachana na usanii, kwangu itakuwa beta
Okay. Sasa kama picha ile ambayo imeleta haya yote, najua Barnaba ni msanii na mashabiki na watu wengi, watoto wa kike wengi pia wanamsumbua.
sana.
Unawezaje kuhandle hiyo, umeshindwa kuhandle hili hapa?
Yaani unakuwa unavumilia tayari kwa sababu maji ushavulia nguo, unabudi kuyaoga.
Mhm.
Lakini mimi nina wivu sana. Kwa hiyo yani hivyo vitu vinakuta vinanitesa.
Okay. Ukiwa imetokea umekwazika kama hivyo kwenye mambo kwazo madogo madogo, achilia mbali ili kubwa, nini huwa unamfanyia ama nini huwa unafanya?
Namsema sana. Yaani akiingia namsema, akitoka namsema. Mpaka ananiambia mimi nina mdomo sana.
Umechukua kwa mama.
Yaani namsema na kisha namkera, yani ataona hata shida hapo kurudi nyumbani mapema.
Yeah. Ishatokea mmegombana serious kabisa ukaondoka kimya kimya kabla ya hili lingine.
Lakini waga sichukui muda, ananifuata huko huko.
Kwa kuondoka sio jambo la mara ya kwanza kufanya.
Lakini sasa hii imekuwa serious. Sasa hivi nina tangu wiki mbili, sijui wiki moja na nusu.
Mhm.
Haijawahi kutokea. Naweza nikaondoka zamani kwenye ugomvi tu wa kawaida, akanifuata usiku huo, akaja akanichukua tukarudi nyumbani.
Okay.
Lakini sasa hivi iko serious kidogo.
Ashakanyaga kwa Makimbo mbali na kupiga simu.
Anaogopa hawezi kufika.
Anaogopa nini? Makimbo ana nini?
Makimbo. Anaogopa Makimbo.
Ehe.
Alienda na washenga wake.
Yeah.
Na wakaongea vikao.
Kina mpoto au nani? Okay.
Poto McJuice.
Kumbe mambo yako serious kiasi hicho Raya.
Mimi nikaondoka zangu nikawaacha.
Okay. Kuna ile wanasema hata kama umegombana na mwanaume wako kama akakukosea na nini, lakini kuna muda kidogo una miss na vitu vingine. Inakutokea?
Sana.
Kwa nini usirudi sasa? Inashindikana nini? Si umalize mambo yaishe.
Amna.
Chukua virago rudi nyumbani.
Sometimes msimamo utakufanya uheshimike.
Okay.
Maamuzi magumu yanatengeneza.
Mhm.
Next time watajifikiria before kufanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi natengeneza msimamo wa ndoa yangu.
Mhm.
Unavyomwachia mwanaume amefanya kosa la kwanza ukacheka, kosa la pili ukacheka, inakuwa ndo tabia yake. Mwanaume ni kama mtoto, anapofanya kosa hapo hapo lazima ureact.
Mhm.
Usiporeact unakuja unamharibu. Mwisho wa siku anakuwa ndo tabia yake tena, haiwezi kubadilika.
Mhm.
Kwa hiyo anapofanya kosa inabidi ulifanye hapo hapo kwa wakati, uchukue reaction.
Okay. Naona kuna tattoo pia kwenye kifua chako.
Hii tattoo imeandikwa trust no one.
Trust no one. Usiamini yoyote. Kwa nini?
Basi tu.
Aha. Wewe ni mpenzi sana wa tattoo inaonekana, si ndio?
Sio sana.
Mhm.
Lakini nilichora hii kwa maana.
Oh. Ina tafsiri nyingine yoyote zaidi ya hiyo?
Ina tafsiri, nabeba sana watu, napenda sana watu, nasaidia sana watu. At the end of the day huwa wanadondokea kuniumiza. Wanaishia kunigeuka hivyo, naambulia maumivu.
Mhm. Kwa ushapigwa matukio mengi sana kiufupi.
Mengi, yani marafiki sio ya mahusiano.
Yeah.
Mimi nina huruma sana, nasaidia watu, naamini mtu kwa haraka.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuja kunikuta, inanicost.
Mhm. Marafiki zako ni watu wa aina gani?
Sasa hivi sina marafiki, lakini marafiki waliokuwepo zamani ni marafiki ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kunitumia.
Ah.
Mimi sipendi kumuona rafiki yangu anateseka, anapata shida, Nisimsaidie.
Mhm.
Na hata naweza nikajikaza hivi nikakwambia siwezi kukusaidia. Kama ninacho baadaye roho inaniuma nitakupigia tu simu.
Yeah.
Njoo uchukue. Kwa hiyo wakawa wameshanijua weakness yangu iko wapi. Kwa hiyo nikawa nakuta tu natumika tu, lakini siku nikiwa na shida mimi sipati msaada.
Mhm. Okay.
Ndio maana niliandika hii tattoo, trust no one.
So imekufanya ubadilishe pia lifestyle yako?
Yeah, ndio maana sina marafiki.
Oh.
Sasa hivi sina marafiki kabisa.
Okay. Raya, mimi nashukuru sana, lakini nataka mambo mawili kama sio matatu ya mwisho.
Yeah.
Jambo la kwanza, una ujumbe gani kwa Barnaba? Unamwambia nini kama anakutazama? Unamwambia nini Mopao?
Mopao sina cha kumwambia. Amenikwaza tu sana. Sina cha kumwambia, amenikwaza sana, na kama ananipenda mimi kama mke wake, atafute njia ya kunirudisha nyumbani.
Okay. Unawaambia nini watu ambao wana enjoy hiki kinachotokea sasa hivi kwa sababu walikuwa wanakerwa na yale magazeti yako ya kushauri masuala ya mahusiano na ndoa?
Wanawake ni mara nyingi mtandaoni watu wanaonishambulia ni wanawake.
Mhm.
Lakini mimi najua huo ni wivu tu ndio unawasumbua.
Wanaonea gere ndoa yako.
Wanaonea gere ndoa yangu. Wengine nawaona kwenye comment, naingia nasoma, wanamwandikia Mopao, mwache huyo tuoe sisi.
Mm.
Anajishaua na nini. Kwa hiyo hizo nilikuwa nimezoea kwa sababu wanawake ndo ambao wananiattack sana. Mimi huwa nasifiwa sana na wanaume.
Okay.
Wanaume ndo huwaga mara nyingi wako upande wangu mimi.
Mm. Kwa ule msemo wa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzeni wa kweli, unamwamini?
Ni kweli. Na uamini kwa sababu hata wanaume wanaokuja DM, mtoto mzuri kama wewe, yule msanii anakuumizaje wewe? Unajua zile.
Na ndio unasema pia namba ya watu ambao wanakutaka pia imeongezeka.
Ni wengi sana. Wengine katukatie tiketi uje Dubai vacation utoe mawazo.
Okay.
Mwingine wewe asikusumbue wewe mwanamuziki, kwanza hawana hela, oh, njoo kwangu mimi nitakupa kila kitu.
Oh.
Yani hivyo unakutana na message tofauti tofauti. Mwingine mimi sina hela, sina gari, lakini nitakupa mapenzi ya ukweli.
Okay.
Hivyo vitu.
Ukawaambia wasubiri kwanza.
Talaka bado haijatolewa, bado mimi ni mke wa mtu.
Okay, Raya, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Na tunatumaini pengine mambo yatakuja kuwa sawa bwana, ndoa irudi.
Tuseme inshallah.
Au sio? That's right. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.